Wamemkemea na kumtaka Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kuomba msamaha kufuatia vurugu iliyoshuhudiwa kati ya wafuasi wake na wafuasi wa Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula kwenye mazishi kaunti ya Trans Nzoia. Viongozi hao wa UDA wanahoji Gavana Natembeya ameruhusu siasa za ubabe wa jamii na ya Mulembe kuathiri uongozi wake na kumfanya awakosee heshima viongozi wenzake.
Kuna wenye wako na wenye hawako.
Natembeya mpaka kuze Wetangula. Wetangula. Hapo Wetangula wafanye nini? Sisi wengine tunajua maana ya Wetangula kuwa pale. Alipokuwa hata MP bure, aliita sisi wote ya Turkana, akaita Pokot. Ikawa na ile lazima tuketi pamoja. Ndio hii vita ya kutoka Trans Nzoia, West Pokot ile wizi, Sebei kule ng'ambo mpaka Turkana. Akalete yule ambaye kuna mmoja ambaye alikuwa assistant minister Munyes kule Turkana. Alileta pamoja na tukaketi. Kwa hivyo tuna value yeye, bila yeye hatungefika mahali tuko. Kungekuwa na wachochezi kama vile yeye anaingilia sasa. Nataka kuingilia Pokot, anasema tu Waluhya peke yake ndio lazima wawe mbele. Waluhya peke. Sisi tunaishi na Waluhya hapa West Kapenguria. Kapenguria is cosmopolitan, hata tumeoa hawa na wameoa yetu pia. Hata kuna wengine tumeweka ni assistant chiefs kwa sababu wataenda wapi tena na ni watoto walizaliwa hapo, wanafanya kazi hapo. Uongozi wao lazima wapate hapa hivi. Kwa hivyo hii mambo ya kusema kwamba oh, saa yote huyu hajafanyia watu kitu, huyu hajafanyia watu kitu, hiyo ni kazi ya serikali. Sisi hata mimi ni mtu wa UDA. Kuna vitu vingine hata appointment ile kubwa kubwa tu saa ingine hatujapata, lakini tunavumilia, tunaongojea. Juzi kuna msichana wetu mmoja alichukuliwa akawa high commissioner kule Lusaka. Kuna PS tulipata. Hata juzi Murkomen alipokuja mazishi ya baba ya PS wetu Rumonya, alizungumza akasema hata kuna mtu anaitwa Monges yake na ngojewa. Hiyo ndio majina tulipeana. Lakini unaona wengine bado wanaanza sasa, nataka kuweka fitina, oh, mbona kina nani wamewachwa nini nini. Serikali inapanga na kila mtu atakuwa katika sehemu yake. Pia nataka niulize governor wa Trans Nzoia. Unajua heshima ni kitu moja kubwa sana. Sisi hapa West Pokot tuko na governor, tuko na MCS, tuko na wajumbe. Hatujasikia tukitukanana na kushindana. Sasa yeye anaanza kuingilia speaker wetu Bwana Wetangula.